Amina.
Hebu punga mkono namna hii. Amina, jina la Bwana libarikiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Tulikuwa na maombi ya kuvuka mistari, pia tukawa na maombi ya Jumapili iliyopita. Maombi gani kama unakumbuka? Mistari tulivuka Jumapili ile ya juzi tulivuka, tulifanyaje? Kufanyaje?
Kukumbukwa.
Kukumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kukumbukwa.
Kukumbukwa.
Ehe. Mimi namshukuru Mungu kwa kweli. Kwanza wakati naishi siku zote pete yangu ya ndoa ilishapotea siku nyingi. Nilishatafuta sana ndani ya nyumba sioni pete yangu. Nimeshamaliza mwaka mmoja labda na nusu. Yaani nilitoa kila kitu nikachoma taka zote ndani na angalia pete yangu sikuiona. Lakini Jumatatu baada ya kutoka kwenye maombi yale ya kukumbukwa mahali hapa na yale ya kuvuka mistari, nikashangaa Jumatatu asubuhi nafagia ndani nikaikuta pete yangu sebuleni kabisa pembeni ya meza. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Unaiona hii hapa.
Amen. Safi sana.
Shetani alikuwa ameshikilia ndoa. Kwa hiyo wakati mwingine unaona kwamba ndani ya nyumba kuna migogoro, inawezekana na wewe uko mahali hapa lakini pete yako ilishapotea.
Ndiyo.
Ujue kwamba shetani yuko kazini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile Jumatatu wakati nimechukua ile pete nikaisafisha, nikaenda kazini. Sikuivaa, nikaiweka tu kwenye mkoba, nikampigia mchungaji. Akaniambia uje nayo lakini uandae na zabibu ili tuweze kuvunja kila agano ambalo limekusudiwa. Nikaichukua tukaja mahali hapa ile jioni. Wakati nimefika hapa jioni, kuna mtu alikuwa anamwombea. Mimi niko hapo pembeni nasubiri. Wakati nimesubiri hajaanza hata kuniombea, nikasikia simu inapigwa, mume wangu ananipigia. Ananiambia umeingia huko ndani, umeona mzigo nimeweka hapo kitandani? Nikamwambia mimi sijaingia. Sababu nilitoka kazini, nikaishia tu jikoni huko kupika, baadaye nikaja huku ibadani. Nikasema sijaingia, mimi nimeingia tu huku jikoni, kwa hiyo sijaenda huko ndani, sijajua kuna kitu gani. Nikaacha. Baadaye akapiga tena anauliza, umeshaenda? Umeshaona? Nikamwambia bado sijaenda kuona. Tukamaliza maombi na mchungaji. Nilipoenda nyumbani nikakuta pea mbili ya viatu. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa ajili ya Bwana. Mwambie mwenzako kukumbukwa.
Amen. Kukumbukwa.
Yaani ukipoteza pete ni kwamba umepoteza kila kitu. Maanake mle ndani mawasiliano yalikuwa hamna. Msione watu tunakuja kanisani, tunaendelea kusonga mbele kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kiujumla nilishapoteza mawasiliano yangu kwenye ndoa. Huwa tulikuwa hatuongeleshani. Wewe kama unakuwa ulikuwa unaona hivyo, nimwambia Mungu huduma yako naifanya, lakini ninachotaka uonekane kwenye ndoa yangu. Kwa hiyo toka kipindi kile cha mchungaji Maroda alipokuja mahali hapa akahubiri, akasema hapa kuna kisima. Na mimi nilimwambia Mungu, yaani hapa ndio kila siku pale pa kwangu nakuja kupiga magoti, nakuja kujizamisha kwenye hicho kisima. Naomba yule malaika aliyemwezesha yule mwanamke kwenye kile kisima akajizamisha, na mimi leo pamoja na familia yangu tunajizamisha. Kwa hiyo nilikuwa nakuja na picha zangu za ndoa za harusi, nakuja nazo najizamisha hapa.
Amen.
Na hata wale ambao siku ya Jumatatu baada ya mkutano ule wa Maroda, lile kongamano, niliwaambia kwamba ile wiki ya kwanza hatutafanya maombi, badala yake kila siku huwa unakuja hapa madhabahuni. Wale waliokuja hapa wanajua. Nikaambia uje hapa madhabahuni, huwa unakuja kutamka neno kila siku mpaka wiki ijayo, mpaka wiki ishe, itakaokuja ndio tutaanza maombi. Sasa sijui kama walifanya hivyo au walipuuzia, lakini mimi namshukuru Mungu kwamba tulikuwa hatuwasiliani.
Amen.
Ni mimi tu nilikuwa naongea, lakini mwenzangu haongei. Kurudi kwake ni usiku, lakini kuanzia sasa naona ndoa yangu imepona. Na Mungu akubariki sana.
Mawasiliano. Mawasiliano.